Linasema Ufunuo 20 mstari wa 19, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Noti hapo, na vitabu vikafunguliwa. Shika hapo. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Huyu Yohana rafiki yake Yesu sana. Katika wanafunzi Yohana ni nani? Huyu ndiye alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wengine. Huyu Yohana aliandika kitabu hiki, ndiye aliandika Injili ya Yohana, akaandika Injili ya kwanza na ya pili na ya tatu Yohana, akaandika na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ana sifa, na ndiyo mwanafunzi aliyemwona Yesu pekee akikata roho. Wengine wote walikuwa wamekimbia. Wewe si unafikiri unapenda dini? Yakiumana unakimbia. Dhambi ikija unamkana Yesu. Yohana ni nani huyu tunayemsema hapa? Huyu ndiye aliyeachiwa na Yesu, mama yake amtunze, ngaje Yesu alikuwa na ndugu zake wanne wa kiume. Katika maisha haya si lazima ndugu zako ndio watakao kubeba. Yesu alimwacha mama yake kwa Yohana na alikuwa na ndugu zake wanne. Watu waliookoka wana upendo, wanapendana, wanaokoana kwenye majanga, wanaoneana huruma. Huu ndio wokovu. Huyu ndiye anaitwa Yohana. Huyu ndio Yesu alimpa jina kwamba ni mwana wa ngurumo. Alikuwa na hasira sana. Kuna siku moja walienda kwenye kijiji na Yesu wakawazomea, akamshawishi Yesu moto ushuke kama Eliya ili wachome. Yesu akasema hapana, maana Yesu ni wa upendo, hakuja kuangamiza. Huyu Yohana ana sifa 12. Ngoja nije kwenye ujumbe wangu. Yohana aliwaona wakubwa kwa wadogo. Mungu ndiye anajua wadogo wa jinsi gani ambao walitolewa na wakahukumiwa. Lakini kuna wadogo ambao wanaloga na bibi zao. Hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Kuna mtoto mmoja sijui ni Amerika ya Kusini au Kaskazini, mama mmoja alifariki. Yesu akasema kwamba msimzike. Nilisoma hiyo article mahali. Na ujue kwamba Yesu ndiye aliyeumba jehanamu. Walikuwa wanatembea ndani ya moto kule kuzimu, maana jehanamu haijafunguliwa sasa hivi. Akamwambia yule mama kwamba amwambie yule mtoto kitu gani kilimleta pale. Kuna watoto wakorofi wanaojua dhambi vizuri, hawa hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Yule mama alipomuuliza, wewe mtoto, kwa nini unaungua? Akasema, nipo kwa umri wa miaka 8 nilikuwa nimeloga watu 800 na bibi. Kwa Yohana aliona wakubwa kwa wadogo, vitabu vikafunguliwa. Kwa lugha ya Biblia, vitabu ni mioyo ya watu, ni flash za watu, ni memory za watu. Yote unayoyafanya yanaandikwa. Mhubiri anasema 12 mstari wa 14 wa mwisho, mambo yote yatawekwa wazi, ya asili na yasiyo ya asili, kazi zote za mwanadamu, na wote wakahukumiwa kwenye matendo ya kwenye vile vitabu, mioyo ya watu.
Kitabu ni kimoja kitakatifu ambacho Mungu anaandika majina ya watakatifu tu. Wewe endelea kuandikwa tu kwenye dini yako, haitakusaidia. Na wale ambao hawakusomwa kwenye kile kitabu kitakatifu walitupwa kwenye jehanamu ya moto. Kuzimu ikatoa wafu, bahari ikatoa wafu, Tartaros ambako Mungu amefunga wale malaika walioasi na Lucifer, kwa lugha ya Kilatini ni Tartaros, Totalos maana yake. Watatolewa wale malaika, maana wamefungwa na minyororo ndani ya kuzimu, wana hasira kali. Siku hiyo watatolewa na lazima watapiga magoti. Paulo mtume anasema kwamba kuna siku tutahukumu malaika. Ndio wale sasa malaika, kwa nini mlimwasi Mungu? Mlikuwa na shida gani malaika? Ndio maana Paulo anasema kwamba pitisheni hukumu ndogo ndogo, sisi tunahukumu malaika, muonyane kabla tujafika kwenye hukumu ya Mungu. Watakuwa wamepiga magoti watu wote pamoja na huyu Lucifer. Tutamuona mara ya kwanza kiumbe aliyelaaniwa na Mungu amepiga magoti, na Biblia inasema kwamba watu watamshangaa huyo kiumbe. Bahari itawatoa wafu, hata Hades itawatoa wafu. Hades inaitwa ni kuzimu ya sasa hivi, ambao wanaenda watu ambao wanatenda makosa, wako mahali pa mateso makali, wanalia pale na kusaga meno na hawafi. Kwa lugha la Kilatini inaitwa Hades au Sheol, na yenyewe itatolewa, alafu yote itakusanywa na Mungu, inatupwa kwenye shimo moja kubwa, sasa inaitwa Gehana kwa lugha la Kilatini au Jehanam, ambayo ina sifa 58. Kuna siku nitahubiri. Alafu unajivunia tu kwamba niko kwenye jina la kanisa, niko kwenye jina la kanisa. Andikwa vizuri na andikwa sana, utashangaa siku hiyo jina lako halisomwi. Mmoja akasema kwa sababu tuko akina Luka wengi nitaitika. Yesu atakapo, utaitika, maana kila mtu ana password, ana jina la kule mbinguni na la hapa, na hutaitika. Ni kama vile remote. Remote ya Sony haiwezi kuwasha remote ya National. Kila kampuni ina signal yake, hutaitika. Mwamini Yesu leo akupe maisha ya mazuri. Mwamini Yesu leo akutengenezee jina lako zuri na aliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuna mmoja akasema, oh, unajua watu wanasemaga Mungu wanamkomandi atoe jina lake kwenye kitabu. Kuokoka kunakuja kwa kukiri. Unapomwambia Yesu, yote niliyotenda unisamehe, na kuruhusu mwenyewe ufute jina kwenye kitabu cha jehanamu, kitabu cha kuzimu cha mateso, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Unaungama. Kuokoka kunakuja kwa kuungama. Achana na hao matapeli hawa, tunasema waende shule wataki, nadanganya watu, wahubiri watu kweli, unapiga piga juu juu tu ili usije ukawakosa watu ukakosa sadaka. Nakwambia iliyonyoka, hakuna cha ama ama. Mwamini Yesu leo. Nenda kwenye YouTube, Reverend Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754 664 398. YouTube, Reverend Lawrence Mapunda 664 398. Mungu akubariki.